12.
12.
Mm.
Yes, siku 12. Mimi nadhani jambo la kujiuzuru halichukui miezi 6. Yaani tunapaswa kulaumu hili labda tukiona mpaka inafika siku moja kabla ya mchezo hakuna reaction yoyote ambayo imefanyika.
Mm. Mm.
Lakini tunaweza tukatoka leo hii tukaongea hivi hapa, alafu kesho ukasikia fulani kajiuzuru.
Yaani Yanga ameshaposti kwamba mchezo upo, dabi haina kipengele.
Yaani wao nisikilize, wameposti kwamba mchezo upo.
Mm.
Yaweza kuwa wameshapewa taarifa yao kwamba bwana, sawa, nyinyi matakwa yenu tumeyasikiliza na viongozi wapo tayari kujiuzuru.
Mm.
Ushanielewa? Wao wakasema okay, kama viongozi wapo tayari kujiuzuru na sisi tunakubali kwenda kuingia mchezo huu wa dabi.
Mm.
Kwa hiyo tunaweza tukalaumu leo hii, kesho ukiamka asubuhi ukasikia kamati ya masaa 72 wamejiuzuru.
Ah, lakini lazima tukumbushe, tusiposikiaje?
Yaani kukumbusha lazima tukumbushe. Yaani hili ni jambo ambalo lipo kwetu sisi na kama sisi kama Sports Venue, kwa sababu tumelivalia njuga kwa muda mrefu, hatutakiwi kuliacha hivi hivi.
Eh. Mimi Nira nilitamani wakati dabi inapangiwa tarehe Juni 25, siku hiyo hiyo kama leo imepangiwa tarehe, tuone pia na matukio mengine yanafanyika leo leo.
Yes.
Bodi ya ligi imevunjwa, kamati ya saa 72 imevunjwa hapo hapo, yani tuone kila kitu leo. Lakini pengine labda tunazungumza hivi ni kutokana na ligi bado inaendelea, labda wanatamani ligi iishe kabisa alafu mengine yaendelee kutokea, kwa sababu wao bado ni viongozi katika ligi.
Yes. Itamatike. Yeah.
Ukivunja sasa hivi huwezi kuwapata viongozi wa haraka haraka ndani ya wiki
Sio viongozi wa
Yes.
mbili.
Yanga, sio viongozi wa Yanga tu.
Uzuri kwamba venue tuna producer wetu Mumu.
Mm.
Hii tunaweka kipolo. Ligi itakapotamatika, hii itakuwa mada yetu kuu kwenye kile ambacho Yanga walikuwa wanakihitaji.
Eh. Unasemaje Niko, unasemaje?